Ni ndugu yenu Joanna Ngwilizi Mbilikira, nipo Wylie, Texas. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mashehe wetu, maustadhi na ustadhat kwa elimu nzuri mnayotupatia na muda mwingi sana mnaojitolea bila kukosa na bila kuchoka. Tunasema asante, hatuna zaidi ya kuwashukuru. Mwenyezi Mungu wa rehema tunamwomba aendelee kuwapa afya, awape uzima, awape furaha ya hapa duniani na akhera. Jazakallah khair. Amin.
Mimi ni wenu mgeni
Mimi naitwa Alma Abdul Kasa, ninaishi Atlanta, Georgia. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa jumla na washukuru sana, alhamdulillah.
Mwezi mmoja oneni, si miezi 12.
Shukran mashehe wetu kwa kutupatia elimu ya dini. Nimefaidika sana na nimeyajua mengi ambayo hapo mwanzo nilikuwa siyafahamu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri hapa duniani na kesho akhera. Mimi Zuhura Lila, mkazi wa Silver Spring, Maryland.
Thamani kwa hali zenu kuja.
Jina langu ni Amini Ibrahim Ali, natoka katika jimbo la Washington State. Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kuleta furaha zangu kwa Tisona kwa kutayarisha masomo mbalimbali ya dini ya Kiislamu likiwemo somo la ndoa ambalo linaendeshwa na Sheikh Mbaraka West kutoka Nairobi, Kenya. Napenda kutoa salamu za kheri kwa mafunzo mazuri niliyopata kwa Sheikh Ismail, hususan katika somo la mirathi na somo la hadithi. Namshukuru sana kwa kuwepo katika ukumbi wa Tisona kwa darasa zake zilizokuwa bora na safi kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hali nilobeba sirejeshi kwa wataonikubali.
Alhamdulillah, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru walimu wetu wote wa Tisona. Nimenufaika mno na darasa la fiki ya ndoa la Mubaraka, Dr. Mubaraka Awes. Nimeweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu ndoa na kanuni na sheria zake, lakini pia kwa kutumia elimu hiyo nimeweza kusaidia kufanya marekebisho katika ndoa ambayo ilikuwa haikukidhi viwango vya walii. So alhamdulillah imeweza kurekebishwa. Nimenufaika mno darasa la mirathi la Sheikh Ismail Yusuf. Tutaweza kufanyia kazi mengi ambayo tumejifunza kwenye darasa hili insha Allah. Jazakallah khair mwalimu wetu Ismail Yusuf na walimu wetu wote.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hawa Ali Muhammad, natokea Maryland, Marekani. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Tisona kutuletea mashekh mbalimbali. Mimi pamoja na familia yangu tunanufaika sana kutokana na madarasa hizi ambazo mnatufundisha. Mashekh wetu, sina cha kuwalipa mimi pamoja na familia yetu. Tunaombea dua njema hapa duniani na kesho akhera. Allah awalipe kwa yote ambao mnatufanyia. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimefikisha swaumu nayo ni nguzo kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie naitwa Chanunu na ni mmoja wa members wa grupu hii ya Waislamu la Tisona. Napenda sana kutoa shukrani zangu kwa maustadhi wetu. Mi napenda niwashukuru wote kwa pamoja. Sitopenda kumtaja huyu au huyu au yule, kwa sababu wote mnafanya kazi nzuri na wote mnatujuza, wote mnatufanya tunakuwa kitu kimoja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawashukuru na viongozi wa Tisona walioanzisha hili grupu na kuweza kutuweka sote kwa pamoja tukawa tunajumuika na kuelimika.
Atazikimu zistawi zenu hali.
Asalamu alaikum, mimi Amina kutoka Dallas, Texas. Natoa shukrani kwa walimu wote wa Kiislamu wanaotupa mawaidha kupitiana na Zoom Kwa grupu la Waislamu Marekani. Nimefaidika sana kwa lecture ambazo nimezisikia, especially kuhusu imamu wetu Sheikh Ismail Yusuf. Nimefaidika sana kuhusu mambo ya urathi. Kuna mambo mengi alikuwa sijui ya urathi, lakini kutokana na yeye nimefaidika sana. Wote walimu wazuri, wote mawaidha yao mazuri. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie imani, awape kila la kheri na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, naitwa Hassan kutoka Maryland. Napenda kuwashukuru walimu wetu wote wanaotufundisha katika baraza hili la Tisona. Tunafaidika sana na elimu yenu kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunawaomba Waislamu wote waishio hapa Marekani na vitongoji vyake wajiunge na baraza hili jema. Napenda kuwatakia heri ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani Waislamu wote duniani kote.
Atawafadhili.
Mimi nimenufaika sana na mawaidha na masomo ya Sheikh Izzuddin Alwai Ahmed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja, ahli zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wapendwa wa Baraza la Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujaalia uzima na afya njema, na tunamuomba atuwafikishe na kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa salama na wenye afya njema, ili tuweze kuzitekeleza ibada zake zote ipasavyo. Na wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu na awape pepo za juu katika pepo zake. Kwa mnasaba wa mwezi mtukufu Ramadhan, ninakutakieni kila la kheri na kutakieni Ramadhani njema nyote kwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa jina naitwa Warashi Khamis Kashi Mwilima kutoka Washington DC, Marekani. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa mashehe wetu wote mnaotufundisha katika Baraza la Waislamu Tisona USA. Mmeacha shughuli zenu mkaacha usingizi wenu kwa ajili ya Allah. Kwa hakika hatuna cha kuwalipa ila Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa duniani na kesho akhira. Shukran.
Nafsi atazikimu zistawi zenu hali.
Alaikum warahmatullahi wabarakat. Mimi naitwa Saida Darafa Omar. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa walimu wetu wote wanaotufundisha kila siku, every other day, every week. Kwa kweli tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi ili tuweze kufaidika na elimu yenu. Tunashukuru sana, jazakallahu khair. Ramadan Mubarak.
Ramadan, ziara yangu neema Waislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi ndugu yenu Sheikh Ismail Suleiman Yusuf wa Hastings hapa Uingereza, nachukua fursa hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu zote tunazokusudia kuzifanya katika mwezi huu, atusamehe makosa yetu na tuandike katika watu ambao tumeachwa huru na hatutoingia motoni kabisa. Vile vile nachukua fursa hii kukumbushana kwamba kuna mema mengi ambayo tunaweza tukayafanya katika mwezi huu wa Ramadhani yakawa ni chachu ya mabadiliko katika maisha yetu. La kwanza kabisa katika hayo ni kusoma Qur'ani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. La pili ni kuswali sana swala za usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu atakayesimama usiku wa Ramadhani akiwa na imani na akiwa na matarajio ya kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Na la tatu ambalo pia napenda kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu ni kuwasaidia watu wengine na kutoa sadaka kwa wingi katika mwezi huu. Kama mtu ana zaka ya wajib, basi ajitahidi kwamba mwezi wake wa kutoa zaka uwe ni mwezi wa Ramadhani. Kama mtu hana sadaka, hana zaka lakini anataka kutoa sadaka, basi wakati wa kutoa ni huu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtu mkarimu sana, na ukarimu na juhudi zake zilikuwa zinaongezeka sana katika mwezi wa Ramadhani. Tumuige Mtume, tumfuate Mtume, tushikamane sote kwa pamoja. Ramadhanukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali nilobeba sirejeshi kwa wataonikubali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi ni Ukhti Salma Muhammad Hassan kutoka Mombasa, Old Town, Msikiti Mandhry. Ningependa kutoa shukrani kwa wanafunzi wote tulioshirikiana katika mwaka huu kwa kusoma. Allah atutilie taufik, na vile vile ningependa kuomba kheri njema kwa wanafunzi wote. Mwenyezi Mungu atujalie kheri njema na Ramadhani iliyojaa kheri na ibada nyingi. Na ujumbe kwa wanafunzi, ningependa tuipokee Ramadhani kwa ibada nyingi, sio kupoteza wakati na mambo ya anasa za dunia. Hata vyakula vikiwa vingi pia ni anasa. Tujitolee kufanya ibada kwa wingi, na Mwenyezi Mungu atutilie taufiki sote. Amin, amin. Ramadan Karim wa saum makbul to all.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Jafar Alwi kutoka Lamu, Kenya, mwalimu wa Markaz Habib Saleh, vile vile ni mweka hazina wa Baraza la Maimamu Lamu County, Council of Imam and Preachers of Kenya. Nawatakia kila la kheri ndugu zangu, vipenzi vangu, yani Waislamu wenzangu wa Baraza la Waislamu Tisona, nawatakia lile ninalolitakia mimi ili imani yetu ipate kukamilika. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuitwa mumin kamili mtu ambaye hajafika daraja ya kumpendelea mwenziwe lile analojipendelea mwenyewe. Ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, mwanzo itaje au ikumbuke aibu yako. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi mzuri, mwezi mwema, tujiandae, tujitayarishe. Mwenyezi Mungu atuafikie. Hatuna hila, hatuna nguvu, hatuna uwezo, ila tufungamane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafsi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Izzuddin Alwi Ahmad, nawatakia mfungo mwema wenye ibada nyingi, wa maandalizi mazuri ya taa na kusaidiana na kusikitikiana ndani ya Ramadhani tukufu. Nawatakia Ramadhani karim kwa wote tulioko katika grupu la Baraza la Waislamu la Amerika maarufu Tisona. Ramadhan Karim, Ramadhani tukufu, Ramadhani yenye afya, Ramadhani yenye khairi, Ramadhani yenye baraka, Ramadhani yenye ibada nyingi. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
kanipa